Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Naomba niwakumbushe vijana mlioshiriki mafunzo ya Jeshi la Akiba yafuatayo. Moja, nendeni mkatumikie kiapo chenu. Mmeapa hapa na mmeapa mbele yangu, lakini kimsingi mmeapa kwangu mimi ni mwakilishi tu. Mmeapa kwa Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeapa kwake. Mmeapa kwangu, mimi namwakilisha tu hapa. Nendeni mkakitumikie kiapo chenu. Kukiuka kiapo chenu unakiuka yale uliyomwahidi Amiri Jeshi Mkuu. Niwasisitize, mmejifunza mengi ambayo mengine hatuwezi kuyasema hapa, lakini mwisho wa siku mmeapa. Naomba niwakumbushe vijana nyie watiifu ambao naamini ni watiifu sasa, nendeni mkakitumikie kiapo chenu. Nendeni mkalinde nidhamu yenu yote ambayo kimsingi mmeonyesha katika kipindi chote cha mafunzo. Mmekuwa ni vijana wenye nidhamu, mmekuwa watiifu, mmekuwa wenye heshima na mmeonyesha maadili ya hali ya juu. Wito wangu kwenu, nendeni mkalinde haya. Matarajio yetu sisi ni kwamba mmemaliza, lakini mtaendelea kuwa mfano wa nidhamu njema kwa jamii. Mtaendelea kuwa watiifu. Sifa moja ya askari ni utii. Mambo ya kijeshi. Mmefundishwa ukakamavu. Mmefanya kung fu hapa na karate, tumeona. Mna nguvu. Mmevaa lile lidude lile lina kilo 10, mnatembea kama hamjavaa chochote. Manake nyie sasa mna ujuzi na mbinu za kiaskari, za kijeshi. Mmemaliza mafunzo yenu, mnaenda kukaa na raia, hata hawajaenda jeshini, hawajajifunza mafunzo yoyote. Tafadhali sana, nendeni mkaishi nao vyema.
Siende kufanya majaribio ya nguvu mlizonazo na uwezo na mbinu kwa raia ambao hawana ujuzi kabisa. Siende kuwafanyia mazoezi raia. Na hili nalizungumza kwa sababu mtatoka hapa mna morali, mna nguvu, mna ujuzi. Mtu akikukorofisha kidogo tu nataka umpige kareti. Hapana. Mmefundishwa wakati gani mnaweza kutumia nguvu. Lakini tunategemea hamtaonyesha nguvu maeneo ambayo hayastahili kutumia nguvu. Lazima muwe na subira katika kuchukua maamuzi ya matumizi ya nguvu. Mtaua, afu mtaingia kwenye kesi za mauaji, kwa sababu wewe umefundishwa binadamu umpige wapi ili anyong'onyee. Mmefundishwa silaha, na niseme wazi hapa na wananchi mnisikie, hawa tumewafundisha silaha. Hatukuwafundisha silaha za kuua ng'ombe wala wanyama wa porini. Tuliwafundisha silaha wampige binadamu, wamuue binadamu. Yaani kila ambacho tulikuwa tunakilenga wakati wa shabaha ni binadamu. Lakini nendeni mkashirikiane na viongozi wa serikali au kuimarisha usalama kwenye maeneo yenu. Sasa jambo moja ambalo pia nataka niwakumbushe vijana wetu ni kwamba mmehitimu. Jeshi la akiba hatakiwi kuzurura, hatakiwi kuishi hana shughuli inayoeleweka anayoifanya. Ni lazima muhakikishe mnajipanga kujiimarisha katika eneo la kiuchumi kama kikundi, lakini kwa mtu mmoja mmoja. Mmepata mafunzo mengi wakati mnafanya mafunzo yenu. Mengine ni masuala ya kiuchumi, masuala ya kibenki na mambo mengine. Nendeni mkajiimarishe kiuchumi. Askari hatakiwi kuwa ombaomba. Unatakiwa kujenga mazingira ya kujitegemea na kushiriki katika uzalishaji mali kwako wewe binafsi na kwa ajili ya serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari ameshaleta miradi mingi na mazingira mazuri ya uwekezaji katika wilaya yetu. Kasi ya viwanda, ujenzi wa viwanda inaongezeka. Lakini na nyie mnajua hata juzi akiwa pale Kwala amezungumza juu ya bandari kavu, bandari ya Bagamoyo. Amezungumza juu ya viwanda vinavyokwenda kujengwa kwenye eneo la EPZ, eneo la uwekezaji pale Bagamoyo. Amezungumza juu ya kuunganisha Bagamoyo kwa reli mpaka bandari kavu ya Kwala. Tunapozungumzia miradi hii, tunazungumzia usalama. Hatuwezi kuwa na viwanda vingi usalama haupo. Hatuwezi kuwa na bandari ila hatuna usalama. Tunapozungumzia usalama, moja kwa moja nyie vijana ambao mmehitimu leo na wale ambao walihitimu siku za nyuma, mnahusika kwa kiasi kikubwa sana. Nataka niwahakikishie kwamba fursa hizo tutaziunganisha na nyinyi ili na nyinyi muweze kunufaika na fursa hizo. Na katika hili tumekubaliana na mshauri wa Jeshi la Akiba na kamati ya usalama ya wilaya. Mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa, sisi Bagamoyo tumekubaliana na tumeanza. Tunapita taasisi zote ambazo zina walinzi, iwe ni taasisi za serikali, taasisi binafsi, iwe viwanda, iwe shule, iwe ofisi. Tunataka kujua askari anayelinda pale kweli ana mafunzo, na kama hana mafunzo aondolewe. Tunao vijana walioiva wanastahili kufanya hizo kazi.
Changamoto mbalimbali ikiwemo uwezo wa kuchangia ununuaji wa sare uniform na uendeshaji wa mafunzo ya Jeshi la Akiba. Hii ni kutokana na kuwa na uwezo mdogo wa kifedha kugharamikia sare na mafunzo kwa ujumla. Inashauriwa Wizara ya TAMISEMI kuzisaidia halmashauri zetu ili ziweze kusimamia kwa ukaribu mafunzo haya. Mkuu wa Wilaya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali halali iliyopo madarakani, pia kuwa waaminifu, waadilifu, watiifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na viongozi wote waliopo madarakani. Pia kutii sheria, kanuni na amri zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi waliopo wote Watakao kuwepo kwa mujibu wa sheria.
Nachoshauri wasichana wenzangu, kwanza wawe wakakamavu. Cha pili wajiamini kama wao wanawake. Cha pili wanawake wanaweza. Kwa hiyo lazima tujiamini, na maana tunaweza, na maana kuja kujiunga kwa jeshi la akiba. Kwa kuwa wanawake tufanye, wanawake tunaweza. Watumie vizuri mtaani kwa kuelimisha jamii, kuwani tuwe watulivu kama hivyo.
Ya Jeshi la Akiba binafsi yameweza kunisaidia vitu vingi. Kwanza kabisa yamenipa utimamu, yamenipa uhodari, yamenipa kujiamini, lakini pia yamenipa kujua namna gani ya jamii tuweze kuweza kuisaidia katika mikusanyiko ambayo sio halali. Pia hasa kwa kipindi hiki cha uchaguzi tunachoenda, tumehaswa sana na tumesisitizwa sana nidhamu, lakini pia kwa mafunzo ambayo binafsi nimeyapata na wanafunzi wenzangu, kwa kimsingi yanatujenga kuimarisha familia ambayo iliyokuwa bora na kutengeneza vijana ambao watakuwa tegemezi katika taifa letu.